Karibu katika mjadala huu ambao tunauleta mbele ya macho yako, ni katika yale ambayo yanajili kwa hivi takriban hapa Dar es Salaam kumekuwa na mabadiliko hususan katika upande wa Waislamu ambapo walilahi alhamdu tumepata shekhe mpya, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, akhi ustazi wetu maalimu wetu Sheikh Walidi Alhaj Omar Kawambwa. Ukimwita Kawambwa mwenyewe anasikia raha sana. Kwa hivyo tupo katika maeneo haya ya Dar es Salaam kupokea maoni mbalimbali kwa Waislamu na ikibidi hata sio kwa Waislamu wamepokeaje taarifa hizi kwa upande wao, na alhamdulillah tayari hapa ninaye muumini bila shaka huyu atakwenda kutuambia maoni yake amepokeaje hili. Sheikh, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam.
Kakaangu naitwa nani?
Mimi naitwa Clement.
Clement. Ni Muislamu, lakini tunaweza tukapata maoni yako pia kwenye hili.
Hapana.
Kwa upande wetu wa Waislamu tumetambulishiwa shekhe mpya wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Sheikh Walidi, unamfahamu?
Namsikia
Unamsikia? Umepata kumsikia wapi?
kwenye vyombo vya habari.
Sawa, una maoni gani kwenye hili, japokuwa si katika sisi, lakini naamini upo katika jiji la Dar es Salaam na unausikia wanaendelea ni yapi?
Mimi namtakia kila la heri tu. Mungu amsimamie, afanye kazi inavyotakiwa.
Dar es Salaam lina mambo yake lakini.
Mungu atamsaidia tu.
Basi sawa. Na kama ambavyo mpata kumsikia ndugu yetu Clement, na hapa twende tukazungumze na waumini wa Kiislamu ili tuweze kupata maoni yao katika yale ambayo yametokea leo. Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam leo amekabidhiwa ofisi na alhamdulillah tunao Waislamu hapa tupate kuzungumza nao. Asalamu alaykum. Shekhe, kwema?
Wema kabisa.
Bwana unaitwa nani?
Abubakari Hamisi.
Abubakar Hamis.
Ndio.
Bwana, wakazi wa Dar es Salaam tumepata shekhe mpya na leo amekabidhiwa ofisi, shekhe mpya wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi Alhadi. Maoni yako ni yapi ndugu yangu? Tuzungumze kuhusiana na hili. Ni Waislamu sisi. Uislamu tukisema tuishie kwenye kuswali tu na mambo yetu ya Kiislamu hatuyajadili, tutakuwa tunafeli. Maoni yako ni yapi katika hili?
Ila hapo sina uhakika kwa sababu sijajua kama ni kachaguliwa, sijajua.
Haujui kama mkoa Shekhe Abubakar upo dunia gani? Yaani ufahamu kuwa Waislamu tuna shekhe mpya wa mkoa wa Dar es Salaam?
Sijajua.
Basi mimi nakupa kuchukua hii kutoka kwangu. Baraza la Maulama kupitia Mufti Mkuu wa Tanzania wamemteua Sheikh Walidi Alhadi. Unamfahamu?
Simfahamu.
Sheikh, ufuatilii mambo yetu Waislamu.
Mimi manhaji tofauti na huyo.
Wewe unaswali swala tano, unafanya mambo yako.
Swala tano.
Sawa.
Yaani manhaji yake na manhaji yangu tofauti.
Okay. Lakini hili ndo napata, naomba nikufahamishe kupitia Qiblatain Online ni kuwa tumepata shekhe mpya, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam anaitwa Shekhe Walidi Alhadi Kawambwa Omar badala ya Shekhe Alhadi Musa. Sasa hivi tuna shekhe mpya. Chukua hii kutoka kwangu ili mtu atakija kukuuliza basi uweze kuwa na majibu sahihi katika hilo.
Shukran, shukran.
Umeelewa eh?
Nishakuelewa.
Haya bwana, na kama hivi mtazamaji, wengine wao baada ya kumaliza majukumu yao ya swala tano wanakuwa hawana mambo mengi ya kutaka kufahamu mengi, na hapa tupo katika kukusanya maoni kwa Waislamu. Tusogee pale kwa babu yangu pale, kama tutapata kusikia chochote kitu kutoka kwao tutapata fursa. Wakati watu wanasubiri swala ya magharibi hapa, kama ambavyo unaona hivi ni muda hivi ambao unaweza unajiandaa na katika swala, lakini wanapata muda mzuri wa kuweza kuflash akili. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Kwema bwana.
Kwema.
Kaka unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma.
Juma. Bwana, dakika moja tu, chombo chetu cha Kiislamu hiki Qiblatain Online, tunapita kuzungumza mambo mawili yetu sisi Waislamu. Wakazi wa Dar es Salaam, walilahi alhamdu, tuna shekhe mpya wa mkoa wa Dar es Salaam na leo amekabidhiwa ofisi. Sijui unalifahamu hili.
Mimi sijalifuatilia vizuri, lakini nakubali kwamba ameshakabidhiwa ofisi, ameshakuwa mpya.
Maoni yako ni yapi? Tunaye shekhe mpya mkoa, labda unaweza akawa anasikiliza ama anatazama kupitia TV hii, una lipi la kumshauri na kuwashauri Waislamu kwa ujumla kuhusiana na hili ambalo linaendelea?
Kwa ushauri wangu, Majukumu mtu anayopewa ni lazima kama chombo cha jamii kuongoza watu, inabidi usikate mstari wowote, utumie sheria zile zile ulizozisoma. Ndio maana ukachaguliwa kwamba sheria hii unatumia watu. Ni hatari sana kama utaenda pembeni. Kwa hiyo shida yake, kama unaenda pembeni unaadhibiwa na chombo cha sheria kilichopo. Kwa vile umeaminiwa, haina shida, kaa pembeni, wenzako waendelee. Basi ndio hilo.
Na kwa jamii sasa, sisi Waislamu tuna tabia za kubaguana na kuweka makundi yasiyofaa. Sisi Waislamu tunaongoza na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Unaambiaje jamii ambayo wao wapo katika kuyagawa matabaka? Tayari mufti mkuu yeye ameamua kumchagua shekhe mpya wa mkoa, lakini yapo minong'ono, na leo wakati anakabidhiwa ofisi shekhe wa alomaliza muda wake Alhadi alisema anamkabidhi kwa moyo uliokuwa kunjufu. Unatoa maoni gani kwa wale Waislamu ambao tunaweka makundi, tunaweka matabaka? Una lipi la kuambia kupitia Qiblatain Online TV?
Waislamu wengi waliosoma dini ya kiimani wanafuata miongozo walioelekezwa na Mwenyezi Mungu. Huwa wakikutana sehemu moja hawaendi pembeni kuongea mambo mengine ya kinafiki, wao wanatulia, wanaongea mambo yao kumhusu Mungu. Ndio maana sisi tumekaa karibu na msikiti hapa, azana ikipigwa tunaingia msikitini ibada, afu tunarudi nyumbani kwa watoto wetu.
kuswali, kukamilisha ibada muhimu kweli kweli,
Basi
Bwana, mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana. Allah akujalie kila la kheri na kinywa chako kwa hayo uliozungumza, inshallah iwe ni kimbilio kwa Waislamu waweze kujifunza kupitia hili na watu waweze kuchukua ushauri wa maoni yako ambayo umewatoa. Shukrani sana. Na mtazamaji wa Qiblatain Online TV, kama ambavyo unaona kila mtu amelipokea jambo hili kwa picha na fikra tofauti, lakini kubwa kuliko yote, kila mmoja anazungumza umoja, wanaimba umoja, mshikamano na kuweza kuwa pamoja. Na ukifika katika msikiti huu bwana, kuna sehemu maarufu hapa, mimi huaga napendaga kula korosho eneo hili 500 tunapata korosho zilizokuwa tamu na bora kabisa. Asalamu alaykum.
Salaam.
Wewe mzee wangu.
Sijambo, habari za kwako?
Alhamdulillah. Bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Jawadu Ali Saidi.
Jawadu Ali Saidi. Bwana, wakazi wa Dar es Salaam tunaelewa tumepata shekhe mpya wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi. Sijui hili umelisikia ama unalifahamu?
Nimelisikia sikia, lakini kiundani wake kwamba lina ukakasi kidogo.
Ukakasi upo wapi bwana, wakati baraza la maulama wameamua wamtoe Sheikh Alhadi na wao wameamua kumweka Sheikh Walidi? Ukakasi wako mzee wangu uko wapi?
Ukakasi wangu ni kuhusu kashfa ya shekhe aliyekuwepo madarakani kuenguliwa na Zuberi. Kwa maana ni kitu gani alichokizingatia yeye mpaka kumuondoa, labda kashfa gani ambayo imeweza kumfanya kwamba yeye akaondolewa katika cheo kile?
Labda ni baraza la maulama wameamua tu, wamekaa wao kama kwa sababu hawajataja sababu, ila wao ndio wenye mamlaka na ndio viongozi wetu, wameamua kumpa Sheikh Walidi. Kwani iliona wasiwasi nalo
kabisa? Lazima nione wasiwasi, kwa sababu kwa mujibu wa taratibu zilizoonekana imeonekana kwamba ni kitu ambacho kimemkwaza shekhe mkuu.
Kipi sasa wakati unasema hakijulikani, shehe wangu?
Sasa kama itakuwa anafanya vizuri, kwa nini aondolewe? Sababu mtu anapofanya vizuri, maana yake ni kwamba na watu lazima watakuwa wanapokea maamuzi yake ya shekhe na kuwa na muhemko wa kumpenda. Na yeye shekhe pia atajivunia kwamba mimi na mtu ambaye hata kama nikisafiri mkoa wangu uko salama. Lakini kipo ambacho yeye amehisi kwamba mkoa wake hauko salama. Hatujui ni maamuzi katika upande wa ndoa, ni maamuzi katika upande wa misikiti, ni maamuzi katika mirathi, ni elimu labda ya utawala kwamba hayakuzingatia, yani haikumkizi vigezo au labda kwa jinsi alivyokuwa amejivisha joka la ushehe. Maana mtu anaweza kujivisha joka la ushehe lakini ndani yake elimu yake
ikawa ndogo.
Lakini mwisho yote kwamba maamuzi yake yakawa si sahihi kwa Watanzania. Na hivyo kuonyesha kwamba ni jinsi gani shekhe anadhalilika kutokana na utendaji wake wa kazi.
Sawa sawa. Yote kwa yote, leo shekhe alomaliza muda wake na shekhe alotanguliwa leo amekabidhiwa ofisi. Tuzungumze na Sheikh Walidi ambaye ni shekhe mpya wa mkoa wa Dar es Salaam. Una maoni gani kama anakusikiliza, kama anakutazama, kama ulivyosema, kama kuinguliwa haiji hivi hivi, inawezekana kuna matatizo hapo nyuma ambayo sisi hatuyafahamu. Una maoni gani sasa kwa huyu mpya ambaye leo amekabidhiwa ofisi?
Naamini katika Uislamu kutokana na taratibu zilizopo kwa mujibu wa sheria na mwongozo, lazima afahamu kwamba huyu ameondoka na mimi ndo ninatakiwa kuwa ni kioo cha Watanzania. Lakini kwa utaratibu Wake yeye kwa utaratibu wake yeye na elimu yake au kwa mwongozo wake atumie itifaki katika kichwa chake kuongeza elimu ya kuzaliwa kwanza kabla ya kusoma. Elimu ya kuzaliwa maana yake anatakiwa awe na hekima, busara na maamuzi. Hekima, busara na maamuzi kwa Watanzania, ili lisije likamkuta lile ambalo limemkuta shekhe wetu aliyokuwepo kutokana na yale ambayo hayo kumfurahisha shekhe mkuu pamoja na Baraza la Maulama Tanzania.
Busara na maamuzi. Okay.
Na hivyo pia ni vitu ambavyo tunatakiwa kujifunza Watanzania wengi. Usijivishe joho la ukoka ikiwa elimu yako ni ndogo pale unapofika stage kwamba bwana wewe unacheuliwa cheo ambacho kitakuwa ni kikubwa na Watanzania kinakuwa ni kioo cha jamii. Kuna mambo mengi ambayo yanakukabili wewe hususan katika maamuzi. Maamuzi haya ndio yamesababisha hasa shekhe wetu kuanguliwa. Mimi nadhani ni vitu kama hivyo.
Bwana, shukrani sana. Mwisho kwa Waislamu sasa, baada ya kuwa tushampata shekhe, wito wako ni upi? Zungumza na Waislamu. Tumempata shekhe mpya, tuachane na hayo ambayo kama kuna ugomvi kuna nini, sisi kama waumini wajibu wetu ni nini kwa shekhe huyu?
Mimi naomba Watanzania wenzangu kwamba tumuunge mkono shekhe wetu na tujaribu kushirikiana naye, na yeye shekhe pia ujumbe wa upokee kwamba ajifunze kwa walimwengu, alafu walimwengu watajifunza kwake. Dunia ni kuyaona mambo na kusahau. Asije akasema kwamba huyu alioondoka hapa aliniminya akalipa kisasi, haitakuwa vyema kwa mujibu wa sheria.
Hakika, hakika, hakika.
Tujifunze, ajifunze na sisi pia tujifunze. Tujifunze kwa walimwengu, alafu walimwengu watajifunza kwake. Kwamba shekhe huyu aliondoka, lakini alikuwa na mapungufu yaliyokuwepo, labda alimuuzi au alimkera au labda alikuadhana naye, lakini yeye asifike stage tena ya kuyazungumzia au kulipa au kuwaonyesha Watanzania yale ambayo shekhe ni haramu kwa maana ya dini ilivyozungumzia, atakuwa amemradi na haitakuwa vema. Kama kuna jambo ambalo alikosea, basi inatakiwa yeye alirekebishe na kumweka karibu naye ili aweze kujifunza kwamba nimefanya mengi makosa au leo nimeyatenda magumu kwake, lakini hivi bado ananishirikisha. Kwa hivyo naomba katika utaratibu ambao upo katika dini ni kujaribu kuweka usawa katika mashehe wetu na kuwa na ushirikiano katika utendaji wa majukumu ya kisheria ya kidini ambayo pia ndio inaweza kusababisha sisi dini ikasonga mbele na kutokudharauliwa pia katika maamuzi yetu tunapokuwa viongozi katika utendaji wa kidini, hasa maimamu na mashehe wetu pamoja na baraza letu la maulama. Nawaomba sana waweze kuwa na maazimio ya pamoja kuangalia dini inasemaje na sheria zake, na Watanzania tuwatendea nini wale ambao hawakusoma, ili kesho tusije tukawa ni watu ambao kushindwa kukosa kujibu hukumu kwa Mwenyezi Mungu au tukadhalilika, kwa sababu Qur'ani inatuambia, kwa Mtume anasema kama tudini tudani, kama ukifanya ubaya maana yake na wewe utafanyiwa.
Utafanyiwa.
Hivi ndivyo alivyofanya Sheikh mkuu.
Bwana, shukrani sana. Umeniambia unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Jawadu Ali Saidi, nipo katika Masjidi Raudha na naamini kwamba ujumbe huu utawafikia wengi, na hivyo basi tusikae mbali na Sheikh Walidi ili kuweza naye pia ajaribu kutembelea wazee na kupata busara zao, na waangalie wale ambao wamedhulumiwa haki zao katika upande wa mirathi, ndoa zao, kutenda haki, pamoja na misikiti ambayo inaonekana kuwa umiliki wake unayumba au watu ambao wanakalia uroko wa madaraka huku wakiendelea kutenda dhuluma. Hilo Watanzania hatutolikubali, na tunaomba sana angalia katika sehemu hizo.
Bwana, shukrani sana. Allah kulipe kila la kheri. Endelea kupiga kahawa hiyo. Ni moja kati ya wazee ambao wamezungumza vizuri kweli kweli. Mtazamaji wa Qiblatain Online, hivi ndivyo ambavyo tunakusogezea karibu haya ambayo yanaendelea hususan katika majambo yetu ya Kiislamu. Mimi naitwa Ayubu Mgema. Tafadhali sana endelea kusubscribe channel yako bora kabisa ya Qiblatain Online ili uweze kukutana na haya na mengineyo mazuri haya. Bwana, shukrani sana, na hivi ndivyo ambavyo kimetoka kuzungumzwa na hiki ndicho ambacho Waislamu wao wametoa maoni yao kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Tumepata shekhe mpya, na kwa wewe ambaye ulikuwa hujui, leo shekhe aliomaliza muda wake amekabidhi ofisi kwa amani na tabasamu kubwa kweli kweli. Kwa hivyo kila kitu kimekaa sawa bin sawia tu, kilichobaki ni kumpa ushirikiano shekhe mpya wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi Alhadi.